Mashamba hayo ambayo awali yalichukuliwa na serikali ya mkoa kinyume cha sheria yamerejeshwa kwenye chama cha ushirika cha kilimo, mifugo na uzalishaji mali Lokolova na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Amos Makalla baada ya kukiri kuwa serikali ilichukua mashamba hayo kwa makosa.
Na nitangaze rasmi kwamba ekari 2470 tunawarejeshea nyinyi, ni za kwenu kuanzia leo bila matatizo. Endeleeni nazo, hamtosumbuliwa na mtu yoyote. Serikali haina ugomvi na nyinyi. Serikali inawashukuru sana ushirika wa Lokolova kwa kutoa ekari 140.
Baadhi ya wananchi na wanachama wa chama cha ushirika cha Lokolova wamesema kwa zaidi ya miaka 5 wamekuwa wakiteseka baada ya mashamba yao kutaifishwa na kufuta chama cha ushirika, hali iliyowakwamisha kuendeleza shughuli za kilimo na ufugaji.
Tulikatazwa kuingia shambani kwetu, mara ushirika wetu ukafutwa, mara mfilisi akateuliwa na kufilisi ushirika wetu bila wana ushirika wala bodi kujua.
Kwanza tuishukuru sana serikali kwa sababu imetujali. Leo tuna furaha sana, tuna furaha sana kwa kweli. Tulikosa chakula kwa muda mrefu, kwa hiyo alichokifanya mkuu wa mkoa tunampongeza, na wananchi tutaendelea kumwombea, na tunaomba pia, kuna maeneo mengine mengi yana mgogoro.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.